Okay, habari za majukumu, pole sana na kazi za hapo ulipo. Kama ilivyo desturi na kama ilivyo ada, tunakuwa tuna vipindi ambavyo tunakuwa tunaelekezana kuhusu masuala mbalimbali, na ukiwa una changamoto mbalimbali tunakuwa tuna share, tunapeana mawazo. Sasa kama bado hujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe hapo chini, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kwanza kupata nakala zetu ambazo tunakuwa tunazungumza kuhusu masuala mbalimbali ya kiafya. Ikiwa wewe ni mwanamke ambaye leo napenda kuzungumza na mwanamke ambaye anapitia changamoto, anakosa ujauzito, amehangaika kwa vitu vingi, ameshatumia gharama nyingi, ameshatumia dawa nyingi, kashatumia tiba mbadala, tiba za hospitalini na tiba nyingi kashazitumia bila mafanikio yoyote. Sasa leo nazungumza na mwanamke huyu. Ili uweze kushika ujauzito vizuri ni lazima uweze kuevaluate, uweze kujua. Watu wengi wanasema bwana, mimi nimeshaenda hospitali nimepima, lakini nimeonekana sina changamoto yoyote. Pengine wewe ni mtu ambaye unapitia hizo changamoto. Sasa leo napenda nikuelekeze kwamba kitu gani kinachokuwa kinatokea. Huenda umeshatumia vitu vingi kama nilivyosema pale awali. Huenda pia umeshaenda kupima hospitali nyingi, ukabadilisha hospitali hii, ukaenda ukapima hii, ukaonekana hauna kitu. Kitu cha kwanza labda nikuelekeze kwamba mwili wewe ndio unauelewa zaidi kuliko hizo mashine unazoenda kupima, kwa sababu mashine nyingi zinazoenda kupima au vipimo vingi vinakuwa vinaonesha mpaka hali pale inapokuwa iko kubwa zaidi, ila hali inapokuwa iko ndogo ni rahisi wewe kuweza kujua kupitia dalili. Wewe ni dalili zipi unazozipitia? Mwanamke mjamzito unamuuliza, mfano jana nilikuwa naongea na watu wengi sana jana. Namuuliza wewe mzunguko wako upoje? Ananiambia mzunguko wangu wa siku 4. Mzunguko wako mzima siku ngapi? Ananiambia mimi sielewi mzunguko wangu, lakini nimepima sina changamoto yoyote. Unamuuliza haya, tarehe zako za kupata mzunguko kwa miezi mitatu nyuma ilikuwaje? Anakupa tarehe, unakuja kunapiga hesabu, kaingia siku 19, kaingia siku 24, kaja kaingia siku 30. Unaona kabisa mzunguko wake una utofauti, lakini yeye alienda akapima, kaenda kupima tu kuhusu kujua labda kitu kingine tofauti, labda na mayai yake, ubora wa mayai upoje, hajapima hicho. Lakini mara nyingi dalili za hormone imbalance zinakuwa we mwenyewe ndo unakuwa unazijua kuliko mashine. Unaweza ukaenda ukapima ukaonekana uko sawa, kumbe hauko sawa. Kuna wengine unaweza ukaenda ukapima, sidhani kama kuna mtu anaenda akapima akaambiwa na mashine kwamba wewe una changamoto ya ute mdogo. Ute inapimwa kupitia maongezi anakuwa anaongea na wewe kwamba okay, mimi nikiingia kwenye mzunguko na shiriki nakuwa mkavu sana, nakuwa napata maumivu makali sana, nakuwa naumia sana. Kwa hiyo huyo ndo anakuwa anajua kwa namna hii. Lakini ikiwa uko unakosa ute, basi ushikaji wako wa ujauzito unakuwa ni mdogo sana, kwa sababu kabla ya kukosa ute inamaanisha wewe mayai yako yanakuwa hayako bora, mayai yako yanakuwa hayana uwezo wa kuweza kushika ujauzito, mayai yako yanakuwa hayana rutuba nzuri ambayo inaweza ikasababisha wewe ukaweza kushika ujauzito kwa urahisi na wepesi zaidi. Lakini ikiwa unakuta unapata ute vizuri, mzunguko unaenda vizuri, lakini damu yako unakuwa unaiona damu yako ikoje? Damu yako labda inakuwa na weusi, damu yako inakuwa labda na vinyamanyama, damu yako labda inakuwa labda na inakuwa haieleweki. Leo unaweza ukapata unapata miezi kwa mwezi unapata mara mbili, inaweza kawa labda kwa mwezi unapata labda wiki nzima, wiki mbili. Maanake hapo kuna shida ya mvurugiko wa homoni mwilini. Tukizungumzia mvurugiko wa homoni mwilini tunamaanisha ya kwamba kubadilika kwa homoni mwilini, napenda kuelekeza kwa logic fulani hivi kwamba mwanamke ana homoni mwilini za kike na za kiume. Sasa inapokuwa mwili wake unakuwa anatumia vitu vingine vya ziada, mfano Ameshatumia uzazi wa mpango wote, ameshatumia, unamletea madhara makubwa. Akatumia uzazi wa mpango wowote. Ukitumia uzazi wa mpango, basi wewe unakuwa unapandisha homoni zako za kiume kuliko za kike mwilini. Kwa hiyo homoni za kike zinapokuwa zinashindwa kuweza kufanya kazi vizuri, ndio maana mwili wako unakuwa unapoteza sana hisia, mwili wako unakuwa unapoteza kile kiwango cha ubora wa mayai, mwili wako unakuwa unapoteza kiwango kizuri cha damu. Unakuta kiwango chako cha damu hakieleweki, unapata kidogo kidogo, inaingia inatoka, inaingia inatoka, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo cha msingi hapo unachotakiwa ukifanya ni kuweza kwanza kuweka sawa kwanza homoni zako zikae vizuri. Homoni zikikaa vizuri, basi kila kitu kinarudi katika normal state. Lakini pia kuna wale watu ambao wanapata uchafu, uchafu labda unaweza ukawa huu, anapata uchafu mweupe, anapata uchafu labda una color, una uchafu na rangi ya ueleweki, wa njano, unapata uchafu labda wa kijani, unapata uchafu labda wa rangi hii, unapata uchafu wa rangi hii. Basi ukiwa unapata uchafu kwa wingi, basi wewe ushikaji wako wa ujauzito unakuwa ni mdogo, kwa sababu ule uchafu unakuwa moja kwa moja inaenda kwenye mirija ambayo ilikuwepo, mirija yako ya uzazi inaenda inazuia ule uchafu, unakuwa unazuia. Kwa hiyo mbegu zinapokuwa zinaachiwa kufikia kwenye yai, zinakuwa zinaishia njiani, zinakufa. Kwa hiyo badala yake unajikuta unaingia muda mrefu, unakaa muda mrefu bila mafanikio yoyote, unakaa muda mrefu bila mafanikio yoyote, unakaa bwana, mimi kila kitu changu kiko sawa. Hey, whether ni kweli unaweza ukawa pia mzunguko wako uko sawa, uenda pia akisha mzunguko wako uko sawa. Unaweza pia unapata kila kitu kiko normal, damu unapata ya kawaida, unapata upati damu ya mzee, unapata damu ya kawaida, rangi tu nyekundu ya kawaida, nyepesi, sio nzito sana, haina uchafu, imenyoka. Lakini wewe ukawa unatoka tu na ule uchafu mweupe ya mtindi, unafahamu ule mtindi, unapata ule mtindi. Sasa ile inakuwa inakupelekea wewe unapata madhara makubwa sana, kwa sababu mbegu zako zinakuwa zinashindwa, mbegu za mwanaume wako zinashindwa kufika kwenye yai vizuri. Badala yake unajikuta unaingia katika wimbi kubwa sana la kutokushika ujauzito. Unakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unakaa tena unaenda unapima, ulikuwa na changamoto labda tu ya uchafu ukeni, badala yake umejikuta tayari umeshaingia katika wimbi la mirija kuziba. Mirija kuziba inatokana na huo uchafu. Uchafu ukiuacha muda mrefu, basi unakuwa unaingia katika mirija kuziba. Lakini achana na hivyo, pia unakuwa unaingia katika nafasi kubwa sana ya kupoteza mahusiano, kwa sababu mahusiano mengi yanakuwa yanavunjika ikiwa mwanaume hawapendi kuona uchafu. Kwa anapokuwa anakuja kwako akaona uchafu, harufu kali, inakuwa inamharibu kisaikolojia. Kwa unakuta kwa nini mimi niko na Juma leo, kesho niko na Hashim, kesho niko na huyu, kesho niko na huyu, kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uchafu unakuwa unamkera kiakili, anajikuta tayari anakuacha. Kwa hiyo ikiwa wewe una changamoto kama hizi, basi nikusii ni bora kuwahi matibabu ya Mimba Plus Package ambayo inakusaidia kusafisha mfumo wako wa uzazi na kukaa sawa. Mimba Plus Package ni dawa ambayo ya asili imeweza kusaidia wanawake wengi wenye changamoto kama hiyo ya kwako. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe hapo chini na umekuwa mtu wa kwanza kupata nakala zetu za moja kwa moja. Lakini pia nikushauri na nikuelekeze ya kwamba wahi matibabu mapema, kwa sababu programu hii nje tu na dawa inakupa nafasi ya kukuelekeza vyakula sahihi vya kutumia na vyakula sahihi vya kuacha, lakini pia mazoezi ya kufanya ili matokeo yako yawe mazuri na haraka zaidi. Asante sana, Mungu akubariki. Hakikisha umesubscribe, umecomment, lakini pia umetuambia umejifunza kitu gani siku ya leo na wewe uko kwenye nafasi gani.